Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislam, tunaendelea na mafunzo ya fiqhi na bado tupo katika sala ya witri, na leo tutamalizia kuhusu fadhila na utukufu wa sala hii ya witri. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka sala ya witri ina fadhila nyingi sana ambazo zimethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa hizo ni ule wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomusia Abi Huraira radhiyallahu anhu bilmuhafadhati alaiha, juu ya kuidumisha na kuihifadhi na kuisali sala hii, wa alla yanamu, na asije akalala kabla hajasali sala hii ikiwa hataamka usiku. Na imethibiti hadithi kwamba Abi Huraira radhiallahu anhu anasema mwenyewe, ausani khalili, amenihusia mimi mpenzi wangu, bithalathi, kwa mambo matatu, la aduhunna hatta amutu, nisije nikaache hayo kuyatenda mpaka nifariki. Jambo la kwanza, saum thalathati ayyam min kulli shahr, kufunga siku tatu kila mwezi, wa salati dhuha, na kuisali sala ya dhuha, wa naumin ala witri, na kulala pamoja na kusali sala ya witri. Kwa hivyo iko wazi baadhi ya wenye ilmu wanavyofafanua hadithi hii kuona utukufu na jambo muhimu sana mtu akashikamana na vitu hivi vitatu. Vile vile hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha qad amarakum bisalati hiya khairun lakum min humri an-na'im wa hiya lakum ma baina salati al-isha ila tulu'i al-fajr, alwitri alwitri, mpaka mwisho hadithi, kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisheni muisali sala ya witri ambayo ni bora na tukufu kuliko hata ngamia mwekundu ambaye Waarabu wakati huo ilikuwa afdal amwal al-Arab. Kuwepo kwa ngamia kama huyu ilikuwa ni kama ndio kitu kitukufu cha kujivunia na ilikuwa ni ghali sana. Basi anasema sala ya witri kuisali basi ni bora zaidi kuliko huyu ngamia. Kuona utukufu na fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ana hadhihi dunya, na dunia hii la ta'dilu, haiwezi ukailinganisha min al-akhirati shay'an, kwa akhira. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu bila shaka yamunnu ala ibadihi bi ziyadati alhasanat lahum, Mwenyezi Mungu anawatukuza waja wake kwa wanapojikaribisha na kupata ziada katika mambo mema. Isitoshe, wa rafi'i darajati ala rughmi min annahu ghaniyu anhum, na kama Mwenyezi Mungu atawanyanyua daraja na utukufu mbele yake. Kwa hivyo ni sala ambayo yenye utukufu na ni fadhila kubwa sana kujikaribisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika sala hii ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuiacha katika hali ya kuwa yupo safarini na hata akiwa nyumbani. Wallahu a'lamu wa ahkam.